KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kwa upande wa Young Africans tumeona usajili wao, namna ambavyo mapokezi yalikuwa na wamecheza mechi kule Rwanda na tumeona kikosi ambavyo kimekuwa kimecheza kimepata ushindi. Yanga wameendelea kwenye walipoishia msimu uliopita.
Anachokifanya Yanga anaendelea kuboresha kwenye kile ambacho anacho, na hii imekuwa ni utaratibu wake tokea 2022 23. Yaani amekuwa kila mwisho wa msimu wanapunguza baadhi ya nyota ambao wanaamini kwamba hawawezi kuwafikisha sehemu ya juu zaidi, kwa sababu kuna ubora wanaoutafuta. Sasa unapotafuta ubora lazima uwe na watu ambao watakwenda kukuanzishia ule ubora, njiani unaendelea kupunguza baadhi ya watu. Leo hii wanamwacha Aucho, ukiangalia akiwa katika level ya juu kabisa, akiwa anaamini kwamba baada ya msimu ujao mbele hawezi kwenda kuofa kitu kingine kikubwa zaidi ambacho anacho. Kwa hiyo wanamtoa, wanamuingiza mtu mwingine. Kwa hiyo wamekuwa wakiboresha katika kikosi chao ili kutengeneza timu ambayo itaweza kwenda kufikia malengo waliojiwekea baada ya misimu kadhaa ijayo.
Chemistry ya wachezaji kwa ule mchezo mmoja ambao umeuona, tumeona wachezaji wapya ambao wamewasajili wakifanya vizuri baadhi yao. Chemistry unaiona?
Mapema sana, siku 10 huwezi ukapata timu. Na almost ni kama siku 8 ndio timu imekaa kambini, imeanza, wamefanya training tena, wakati mwingine ni training labda kwenye gym kutengeneza utimamu na vitu kama hivyo, wameingia. Kweli ilikuwa ni mechi ambayo tumeona tu uwezo wa mtu mmoja mmoja, kwa maana kwamba huyu ana kitu gani, huyu ana kitu gani. Kwa hiyo kwa maana ya timu bado huwezi ukaanza kudiscuss mwalimu atakuwa mpata chemistry. It need almost at least kuanzia wiki 3 mpaka wiki 4 ndio unaweza kuanza kuona kitu kwenye mpira wa miguu, na maximum ni wiki 8 ambayo ni miezi miwili, ndio unakuwa katika level ya kuweza kutengeneza timu. Chini ya hapo itahitaji kuendelea kufanya mazoezi na kuendelea kufanya mechi ili kuendelea kujuana. Na mpaka sasa hivi sehemu kubwa ambacho watu walimwengu ambacho wanakuwa wanaangalia wiki nyingi za mwanzo wanakuwa wajikita kwenye kutengeneza utimamu wa timu, gym sana, bichi, kwa maana utengeneze fitness level ambayo itawafanya iweze kuwa rahisi kwenye kuunganisha timu. Timu inaungwa baada ya kuwa wachezaji wamekamilika kwa maana ya utimamu wa kimwili yao.
Uwezo sasa wa mchezaji mmoja mmoja kwa wale ambao tumeona kwenye mechi ile iliyopita.
Wote ni level zao za juu sana. Wote level zao za juu sana. Ingawa unaweza ukasema pengine uanze kuwa rate, lakini almost wote ni wachezaji wakubwa ambao wameingia na wameclick kwenye timu. Wote mimi binafsi nilivyoangalia nimeona wako vizuri. Hakuna ambaye amenitia mashaka kwa namna moja au nyingine. Wote wachezaji wakubwa na ni wazuri.
Kwa ujumla tuseme ni usajili ambao hauna wasiwasi kabisa.
Hauna wasiwasi kwa sababu wametumia hela nyingi. Yaani wameenda kuchukua watu ambao tayari ni ready made. Yaani wameenda kuchukua wachezaji ambao hawahitaji kuwajaribu.
Si unaweza ukatumia hela nyingi lakini mchezaji akaja akashindwa, mfano Miquissone alivyorudi Simba kwa mara ya mwisho.
Sasa hiyo maana
Walitumia hela nyingi lakini hatukuona
hiyo ni changamoto ya mchezaji na mazingira. Zipo hata kina Fernando Torres tushawahi kushuhudia Torres ametoka Liverpool ameenda Chelsea, tuliona na wengine wapo wengi sana. Lakini bado huwezi kumlaumu aliyemsajili. Yaani utaishia kumlaumu nani? Mchezaji. Sio, unaelewa? Kwa maana kila mtu ameona uwezo aliokuwa nao. Level yake inaonekana. Akishindwa kuja kuperform ni vitu vingi vinachangia, wageweza kutokea katika mpira. Lakini kwa maana ya ile class ni class ya hali ya juu, kwa sababu ndio maana hata umeenda sokoni umekutana na gharama ya juu, hiyo ni class tayari ishajitengeneza. Kwa hiyo wachezaji wote waliosajili, na ndio usajili mkubwa Yanga kwa kufanya katika maisha yao yote ya timu yao ni mwaka huu.
Tumeona wadau wengi wa mpira wakiingilia kati sakata la Yanga na Clement Mzize. Yanga wao wanaonesha kuwa bado wanahitaji kukaa naye au bado wanahitaji pesa nyingi kutoka kwa Clement Mzize kwa ofa ambazo zinakuja. Wewe kama mchambuzi wa soka hapa nchini, ili sakata wewe unalizungumzia?
Mimi kwanza sikuona hata kama kuna haja kuwa na sakata. Ni kukosa tu uelewa wa sheria za mpira na miemko na ushabiki wetu wa Simba na Yanga. Kwa maana kwamba Mzize ni mchezaji wa Yanga miaka 3. Kwa hiyo huwezi leo kuwafuata Yanga ukaambia muuzeni au chukueni ofa hii. Hapana.
Kuna ile mentality ambayo kwamba vijana wetu wa Tanzania wakacheze nje ili waonekane zaidi, wakuwe zaidi kimataifa.
Alafu wakati huo mnasema kwamba Simba na Yanga kimataifa hafanikiwi kwa sababu hawana wachezaji wazuri. Si ndio wanaongea hivyo? Kwamba hatufanikiwi kwa sababu hatuna wachezaji alafu wazuri tuwauze tena. Nafikiri ni mentality. Tunapozungumzia wakacheze nje pale ambako wanataka kwenda kupata exposure, kwenda kujifunza kitu kipya. Mzize ametengenezwa Yanga, ipo kwenye level ya juu. Ndio maana leo hii Mzize sio kwenda kumtoa kucheza nje. Mzize ni biashara ambayo tayari iko ready made. Yaani Esperance, Zamalek wanamtaka Almasi waende kumtumia kwa bora aliyokuwa nao. Na hao hizi timu zote ambazo tunazungumzia maana yake zina compete na Yanga kwa michuano nini ya kimataifa. Alafu nao toke uende kuwauzia, kesho mje mnafungwa mnasema sisi hatuna timu nzuri. Hapana. Kwa hiyo na ukiona timu inaweza kuwa na guts Za kuweza kumng'ang'ania mchezaji, maana yake wapo kwenye level ya competition. Leo hii sio rahisi kuona Mamelodi, kuona Ahly wakiuza wachezaji wao kwa namna yoyote ile, kwa sababu wana guts za kuweza kuwa maintain, wanapa mazingira mazuri, wana kingine wanakuwa na malengo makubwa kuweza kuwania mataji. Huko nyuma tulikuwa tuna level. Leo hii Yanga na Simba wanawaza ndoto za kuweza kuwania ubingwa wa Afrika. Hasa kama unataka kuwania ubingwa wa Afrika, usifanye kuwa daraja ya kuuza wachezaji waende kwa timu ambazo watakuuzia kupata mafanikio ya Afrika. Ndio level hiyo. Kwa hiyo tumefikia kwenye level ambayo tunaweza kwa maintain. Yanga walimuuza Aziz Ki mara kwanza, walikataa kumuuza. Atakiwa na Mamelodi na wale wakakataa. Kwa nini? Walikuwa na guts za kuweza kumzuia. Kwa hiyo ukishafikia kuwa na hiyo tabia, maana yake ndio tabia ya timu kubwa ambayo inakwenda kujitengeneza kwenda kupambania mambo makubwa.
Wao si wanasema wanambania kwamba asiweze kuonekana zaidi au asifanikiwe zaidi.
Sasa wanambania vipi wakati wamemsajili? Na hii ni biashara. Yaani wewe leo umeenda umenunua kiwanja, mwenyewe unataka kuja kuuza baada ya miaka 10 na kuambia uza kesho hela nyingi. Yanga na malengo yao, wao ndio wanajua thamani.
Wanasema wako sahihi. Wako sahihi.
100% ni mchezaji wao, ndio mpaka leo hizo kelele uzisikii tena. Yaani inaweza ikaja pale hata bilioni 10 ukasema hatuuzi, huwezi kuwalaumu, kitu chao. Juzi tumeweza kuona pa Liverpool walikuwa wanamtaka Isak wa Newcastle. Newcastle wamekataa, hatumuuzi. Sasa huwezi ukawalazimisha kwamba muuzeni tu kijana yuko Newcastle timu ndogo, hayuko UEFA. Wao ndio wenye mandate na mchezaji. Yanga wana mkataba wa miaka mitatu na Mzize. Kwa hiyo wao watamuuza pale ambako watamuona inafaa, wakiangalia riski zote, kwa maana ya hasara, kwa maana ya thamani, lakini pia na ubora wa mchezaji. Ndio maana mara ya kwanza kuja ofa ya dola 500,000 wakaikataa, ikaja 900,000 wakaikataa, imekuja B moja imekaa kimya. Maana yake nini? Wanajua thamani ya mchezaji. Yeah.
Kwa usajili huu sasa ambao wameshaufanya kwa asilimia hizo ambazo wamefanya mpaka sasa, ni eneo gani ambalo pengine msimu uliopita wewe uliliona labda linavuja vuja ambapo mpaka sasa halijafanyiwa usajili kwa timu ya Yanga?
Nafikiri eneo la backline bado nafikiri wanahitaji kupata beki mwingine mwenye level ya juu kidogo. Yeah. Ndio eneo ambalo nafikiri litakiwa lifanyiwe kidogo marekebisho, na eneo la maeneo mengine tayari washarekebisha. Nilikuwa na shida na wing, nimeona wamefanya vizuri, striker nimeweza kuwa wameongeza. Eneo ambalo limebakia ni eneo la mlinzi wa kati ambalo nafikiri wanahitaji kutafuta mtu mwingine ambaye atakuja kuwa challenge kwa maana ya Jobu na Baka. Kuna kipindi ligi ikiwa ipo katikati waga wanapoteaga kidogo kwa sababu wanakuwa wanatumika sana na wanapata fatiki, inafanya wafanye makosa kutokana na uchovu. Kwa hiyo lazima upate mlinzi mwingine ambaye atakuwa na level ya juu ambayo inaweza kwenda kuwa challenge ya walinzi walio wakubwa compare na Mwamnyeto ambaye amekuwa akija vizuri katika siku za karibuni.
Mwamnyeto watu wengi wanasema aendelee kupewa nafasi.
Yes, of course, akiamua tu anarudi. Yaani Mwamnyeto akiamua akikaza meno,
Si swala la nafasi.
Mwamnyeto mimi nikimwangalia ni kama vile amelizika. Lakini kwa maana ya mimi binafsi ukiniambia beki bora, yani kama all factors remain constant, yani wote wametrain katika level moja, Mwamnyeto ni mimi ndio beki wangu namba moja. Yaani Baka hawezi kumtoa Mwamnyeto wala Jobu. Lakini wenzake wana njaa, yeye kama ameshiba hivi. Kwa siku atakayoona njaa, akiamua kucheza, arudi kwa nafasi yake.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.